Yes, mwana michezo mwenzetu, karibu karibu kunako Data Sports. Hakika no bla bla. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, lakini siko peke yangu, niko na Yusuf Katalambula. Twende tukatazame Pacome Day, wananchi wamejipangaje juu ya Pacome Day. Lakini kubwa zaidi bwana, kuelekea kwenye huo mchezo kati ya Yanga dhidi ya Shabab Riyadh Belouizdad. Naamini wananchi wote wanachokitaka ni matokeo tu. Je, kupewa hii siku Pacome Day, unadhani kwa ukubwa wa jina la mchezaji, nini hasa ambacho tutarajie kutoka kwenye kikosi kizima cha Yanga na mashabiki kwenda kuisupport timu yao? Kwanza uko vizuri Yusuf Katalambula?
Nipo poa.
Uko vyema bwana?
Namshukuru Mungu.
Pacome Day na umeipokea vizuri kutoka kwa wananchi?
Ya Pacome Day lazima uipokee vizuri.
Ndio. Okay.
Yaani wewe lazima tu uipokee. Ni hao wananchi na wao wameamua, wewe nani upinge?
Ndio. Ndio, hakika wananchi wameamua na Pacome yao Day bwana. Wewe ni nani uweze kupinga mambo hayo ya Pacome Day? Lakini wacha nikukumbushe, endelea kufurahia maisha na Data Pesa. Data Pesa ni mchezo ambao unaweza kukupa kibunda kweli kweli kuanzia shilingi 50,000 na kuendelea. Watu ni wengi kweli kweli, na sasa tumeandaa utaratibu mzuri kwa ajili ya kuja kuzungumza na washindi hapa kupitia kipindi chetu hiki cha Data Sports. Hakika no bla bla, tutazungumza nao moja kwa moja kutoka hapa na wao watatuambia the way jinsi ambavyo wamecheza na kufanikiwa kushinda. Lakini pia wacha nikwambie, ukiwa unatumia line yako ya Airtel ni rahisi mno kucheza. Utaingia bwana kwenye menu yako ile ya kipesa, alafu kisha utachagua namba 5 pale lipa bili, kisha utachagua namba 6 michezo ya bahati nasibu, alafu utachagua namba 1 betting, kisha bwana utaandika nambari 41. Baada ya hapo bwana utaweka kiasi cha pesa kikifuatiwa na kumbukumbu namba ambayo ni neno data, kisha utaweka namba yako ya siri kutuma muamala. Baada ya hapo unakunja 4 kusikilizia bwana, je, unakuwa umeshinda na umeshinda shilingi ngapi kutoka Data Pesa. Pia ni rahisi pia kwenye mitandao mingine mara kwa mara pia Data Sports inakupa mwongozo kwenye kila kipindi kinapoanza na kinapoishia jinsi ya kushiriki ukiwa unatumia Vodacom, Tigo pamoja na Halotel. Mimi naitwa Nicholas John, karibu tuwe sote sako kwa bako tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Yusuf Katalambula, mimi nataka tutazame moja kwa moja faida ambazo zitapatikana kupitia hii Pacome Day.
What's up?
Mchezaji amekuwa ni kipenzi cha mashabiki, naamini na ndio maana Young Africans wakaamua kumpa hii siku kubwa ili mashabiki pia wachagize kwa wingi kupata matokeo kwenye huu mchezo.
Faida ni nyingi sana na si hii tu Pacome Day bali hata hizo ambazo zilipita, nazungumzia Max Nzengeli Day pamoja na Ibrahim Bacca Day.
Ndio. Okay. Ndio.
Hii tunaenda kwenye Pacome Day, lakini isha kupita GSM Day.
Ndio.
Katika hizo zote kwa mimi nahisi hii ya Pacome Day ina faida nyingi kuliko zile zingine.
Okay.
Cha kwanza itapanua wigo wa biashara.
So doctor.
Kwa maana nazungumzia kwa maeneo ya saluni, kuna hela nyingi itaingia.
Ndio.
Hata ambao wanauza sasa hizo bleach zenyewe, kwa sababu saluni ukienda lazima ataenda dukani kununua, ataenda ataweka pale saluni na wewe utaenda utapaka.
Ndio.
Kwa maana tayari hapo tayari umewanufaisha watu wawili. Nadhani hata wale ambao wanahusika na bleach zinauzwa kwenye maduka ya vipodozi.
Yeah.
Yeah, maana mimi sio mtumiaji wa hivyo. Kama zinauzwa kwenye maduka ya vipodozi
Sasa ndugu yangu unaniuliza mimi na mimi nimekujibu tu kwa maana mimi mwenyewe situmii hiyo kitu, kwa sielewi. Lakini wasio na shida wala shaka yoyote, ni miongoni mwa vipodozi vile.
Yeah.
Kwa hiyo vitapatikana kwenye duka bwana na vipodozi, watu wataenda kununua mambo ya Pacome, mabrichi yale.
Vipodozi, yeah, of course. La vipodozi. Yes.
Ndio.
Tayari watu wawili hapo tayari wamenufaika.
Ndio.
Lakini pia faida nyingine, muonekano. Ukipaka kiukweli unapendeza.
Ndio.
Tunaona Victor Osimhen anapaka vile na baadhi ya wachezaji wengine.
Yeah.
Kwa hiyo faida mojawapo itatanua mifuko, kwa maana watu wa saluni sasa hivi kama mtu alikuwa na saluni yake aingize biashara, basi kuanzia leo hii ilivyotangazwa pengine anaweza sasa akakarabati ni vitu vyake na akarudi tena katika hali yake.
Ndio.
Kwa maana tutaona saluni watu watajaa sana kwenda kuweka hizo bleach.
Ndio.
Kama mtu atapaka nyumbani, basi mtu wa vipodozi atauza, ataenda atapaka. Lakini faida nyingine pia ina boost morali wa mchezaji mwenyewe, kwa maana nazungumzia Pacome.
Okay.
Na kwa sasa hivi kinara wa mabao CAF Champions League tunaweza tukasema ni Pacome, kwa sababu Sankara ambaye yeye ndo anaongoza kwa magoli 4 tayari ameshaondoka, hayupo tena ASEC Mimosas. Kwa hiyo kwa sasa hivi alikuwepo ni yeye Pacome.
Okay.
Kuita Pacome Day inamuongeza hata yeye pia nguvu, hamasa nini.
Ndio, hamasa kupambana.
Tuliona kwenye mechi ya Al Ahly jinsi gani Ibrahim Bacca jinsi alivyopambana. Pengine kwa kuwa huu ni mchezo ambao Young Africans kwanza Wanahitaji ushindi, lakini pili wanahitaji ushindi wa magoli mengi, kwa sababu kesho na kesho kutwa ligi kundi litakavyoisha wataangalia head to head.
Ndio.
Ukiangalia head to head tayari Yanga ameshafunga goli 3. Kwa hiyo Pacome ndo kinara wa mabao na anaenda kucheza katika mchezo akiamini kwamba watu wengi pengine inaweza akawa hata nusu au full house wakapaka bleach.
Yeah.
Kwa hiyo watakuwa wamepaka kwa ajili ya kwake yeye, kwa hiyo itamuongeza yeye pia nguvu ya kuweza kupambana, pengine anaweza akaongeza naye idadi ya magoli pale. Lakini pia faida nyingine ndo hizo kuweka umoja, kwa sababu siku zote unaweza ukajiuliza kwa nini mashuleni watu wanavaa uniform.
Ndio.
Unaweza ukauliza pia kwa nini baadhi ya maofisini watu wanavaa sare za kufanana. Kwa sababu hii inamfanya yule mwenye kipato kikubwa na mwenye kipato kidogo wote kujiona wawe sawa.
Wawe sawa, swadakta, yes.
Kwa hiyo wewe hapo na mamilioni yako ukipaka bleach, mimi hapa na shilingi zangu nikipaka bleach, tukikaa sehemu moja tunaonekana wote ni kitu kimoja.
Ndio.
Kwa hiyo katika hili ni wapongeze Yanga, faida zipo nyingi sana, lakini chache ni hizo.
Yes.
Pengine zingine watazamaji wetu wanaweza akadondosha komenti zao hapo na kusema faida gani zingine wameziona, lakini kubwa ni hizi ambazo tumeziona. Kwa hiyo watu wanaenda kunufaika.
Sawa. Ndio, ni faida nyingi kweli kweli mpaka zinamwagika kuelekea Pacome Day, lakini kubwa zaidi bwana, naamini hii ni chachu ya wanayanga pia ya kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kwenda kusupport chama lao, maana bila shida wala kupepesa macho, acha nikwambie tu Yanga wanahitaji alama tatu muhimu katika huu mchezo dhidi ya Shabab Riyadh Belouizdad, maana wakipata pale alama zao tatu watakuwa na alama 8 ambazo zinaweza pia fufua matumaini makubwa kweli kweli ya kufuzu katika hatua inayofuata, huku wakisaka alama moja tu pekee wakienda kule Misri dhidi ya Al Ahly, watafute sare yoyote ama draw yoyote ama suruhu yoyote waweze kupata matokeo mazuri ambayo wakatinga pale robo fainali na mwisho wa siku kuwafuta jasho mashabiki na wanachama wa timu hiyo, bila kusahau pia viongozi ambao wanapambana kweli kweli kuhakikisha timu yao inakuwa vizuri na inaendelea kupeperusha vyema bendera ya taifa hili. Bana, ndugu yangu, niliona michezo iliyopita bwana, mwalimu wa klabu ya Yanga kama vile alikuwa afurahishi bwana Gamondi na hii kumpachikia mchezaji bwana siku yake, lakini sasa hivi naona kama ameshaanza kuelewa naye ameingia kwenye mfumo hivi.
Naam. Yeah. Aliwahi kutamka hivyo kusema kwamba hizi sijui Baka Day ni day yeye kidei yeye huwa azikubali kwa sababu anaamini kwamba mchezo wa football ni mchezo wa timu na sio mchezaji mmoja.
Ndio. Key day. Yes.
Kwa hiyo kama ukimpa nguvu mchezaji mmoja unaweza wengine ukafanya kama hao hawapo katika ule mchezo.
Ndio.
Kiukweli Gamondi alikuwa sahihi kwa upande wake, lakini naweza nikasema kwamba kwa upande mwingine haikuwa na haja sana kwamba yani kilikuwa ni kitu cha ajabu, hapana, kwa sababu lazima atambue kwenye kila taifa lina utaratibu wake.
Okay. Ndio. Okay.
Gamondi amewahi kufundisha pia katika nchi ya Algeria, kwa maana hii timu ambayo anaenda kucheza nao Belouizdad aliwahi kukaa kule.
Okay.
Nadhani kuna baadhi ya mazingira kule aliyaona, lakini yeye pia ni raia wa Argentina.
Ndio.
Pia Argentina kule wana namna yao ambao wao wanaishi. Uwezi leo hii wewe Cisco ukaajiliwa katika timu za mataifa ya Afrika Kaskazini, alafu kaenda kule ukasema mimi sitaki watu wawashe moto jukwani.
Ndio.
Watakuona mtu wa ajabu, kwa sababu ni taratibu za watu.
Yes.
Wakiangalia pale Young Africans hii kuweka Aziz Ki Day, kuweka Pacome Day, yeye ameangalia katika mchezo husika nini ambacho kitaathirika, kwa maana mchezaji anaweza akaonekana mchezaji mmoja kama ndo anafanya kazi, lakini ukiangalia je, nje ya pitch hiki kitu kina faida gani?
Ndio. Okay. Mashabiki watachagiza vipi sisi?
Mashabiki watachagiza vipi?
Watatupa morali kiasi gani?
Sahihi. Nadhani umeona katika mchezo wa Al Ahly mashabiki walikuwa wengi, wengine wakivaa misuli.
Ndio.
Inahamasisha hata wewe kama ulikuwa hauna mpango wa kwenda uwanjani, lakini ile hamasa tu kuvaa msuli nini ukajikuta unaenda.
Yeah.
Kwa hiyo hii inawasaidia kina Ally Kamwe, kina Privadinho kwenda kuweza kuweka hamasa. Kwa hiyo mtu sometimes mtu anaweza kaa na bleach yake, lakini hamasa kama ipo Mbagala akajikuta tu anaenda kuungana na wenzake.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wake Gamondi alikuwa sahihi, lakini ukija kwa nature ya nchi yetu na tukiangalia faida, kufanya hivi na faida nyingi sana kuliko kutofanya hivi. Kwa hiyo Yanga wameangalia upande wa faida na wamejiridhisha, na nadhani kocha mwenyewe kaelewa Ndio maana ameenda amefanya hii Pacome Day. Kwa hiyo ni utaratibu tu. Zipo timu zingine pia zinafanya taratibu zao. Leo hii Gamondi akiondoka hapa Tanzania, akaenda ligi ya Kenya, akaenda ligi ya wapi, anaweza kukutana tena na kitu kingine tena ambacho tena afadhali ya hicho. Kwa hiyo ni vitu tu vya kawaida ambavyo vinatokea. Hata makocha wengine huko katika timu zingine huwa wanakutana na vitu ambavyo haviridhishi navyo, vinaenda kuangaliwa, je, vina faida hasara, vinaenda mbele.
Yeah. Ndio.
Hata kocha Pep Guardiola wakati anatua Manchester City alikuta uwanja ule una nyasi ambazo ni tofauti, nyasi ambazo ni grade ya kawaida, lakini akaomba hizi zibadilishwe iwekwe kitu kingine.
Ndio. Yeah.
Wao Manchester City wakaangalia gharama ipo vipi, kuna faida gani, je, mwalimu aina gani atafanya vipi?
Ndio.
Walipo conclude wakaona kwamba kweli sahihi, kweli nyasi zote zikatolewa zikawekwa zingine. Kwa hiyo katika hili Gamondi baada ya kuliongea, wamekaa kama kikao, wameangalia kuna faida gani, kuna athari gani, je, athari ni kubwa, wameona haina nani, wamekubaliana, ndio maana wameendelea. Na nadhani katika mechi hii pia, mechi ya Al Ahly pia linaweza likaja pia jambo jingine akalifanya.
Ndiyo, hakika tusubiri kuona, mambo ni mengi, muda ni mchache kweli kweli, lakini kila siku mimi nakukusisitiza ya kwamba muda huo huo mchache haishindwi sisi kukupa wewe kilichokuwa bora kweli kweli. Umepata kusikiza uchambuzi mzuri yakinifu kutoka kwake ndugu yangu hapa Yusuf Katalambula, lakini wacha naendelea kukuambia tu kwamba tutakuwa sote sako kwa bako ili kujua mengi ambayo yanapata kujitokeza na kuendelea katika mambo mbalimbali. Lakini mimi wacha nikwambie tu kwamba tunaombea pia wananchi, wana uzalendo mbele bwana, wananchi watakapopata matokeo ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Nyakati zote ulikuwa nami naitwa Nicholas John pamoja na Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera Brian James. Kwa heri.